Mzee, kwani vipi? Mbona unakimbizwa kimbizwa kama vile?
Pango. Yaani yule kijana yule alikuwa ananikimbiza pale. Mimi nahisi yule ndio kijana na wale Ansi, kwa sababu alikuwa na wenzake. Ndio wamekuja pale, ikabidi mimi niwakimbie hivyo katika kuwakwepa kwepa. Hivyo wenzake wale ndio nimewachenga chenga. Kwa hawajaniona yani. Ila huyu sasa yule sasa ndio alikuwa ananikimbiza muda wote. Yaani bahati nzuri sana kukutana na wewe pale. Na kwani tatizo nini? Mbona ilikuwa hivi? Nahisi kama wewe wangenikamata, wangeniulizia wewe tu. Lazima wangeniulizia wewe.
Mzee, nakuwaga sipendi kusema mambo yangu. Napendaga nikae nayo tu kaya moyoni. Lakini kwa hili itabidi nikueleze tu uelewe. Mkinga alinifuata na unajua tulikaa muda mrefu sana bila kuwa na mashaka yoyote, ugomvi wowote.
Ndio.
Kifupi tukakaa na amani. Alihitaji nifanye naye biashara. Na biashara anayohitaji kufanya na mimi si biashara nzuri. Ni biashara ya kuuza madawa ya kulevya.
Eh?
Nikakataa kwa hilo kufanya biashara namna hiyo. Kwa hiyo kipindi ananilazimisha, kwa bahati mbaya nilimuua kijana wao mmoja. Mzee, labda nikuulize swali. Hivi ikatokea mtu amekunyooshea bastola na una risasi, utamwacha akuue au utajitetea?
Ah, kama ndambastola najitetea tena na mwaga ubongo wote yale.
Basi ndio nilichokifanya mimi. Kwa hiyo sasa nyumbani kwako tayari kushanuka mavi. Kwa hiyo cha kufanya utabaki hapa kwa muda, alafu kingine baadaye utaondoka nyumbani kwako.
Sasa kwani kijana usilale tu hapa hapa?
Ah,
Kwa sababu naona nyumbani kushabadilika kweli. Yaani na wasiwasi kweli watakuja tu wale nyumbani.
nisikize mzee, hauwezi ukalala na mimi.
Eh. Aha. Sasa kwa
Mnamkosaje? Eh? Eti mnakuja hapa mnaniambia mmemkosa, mnamkosaje sasa? Oya, vipi wewe? Eh? Kwa nini mumkose? Alafu yule dogo mwingine yuko wapi? Ile mbuzi nyingine iko wapi?
Kiongozi, yani kama tulivyokuelezea yani, umeelewa? Katika kumkimbiza yule mzee pita pita chochoroni, tukaja mbele tukagawanyika kiongozi. Tukapita hivi, odogo kapita hivi. Umeelewa? Sasa katika kumkimbiza yule kijana mbele akutana na Ansi, Ansi kuja kwa nani kamtetea yule mzee. Umeelewa? Katika kupigana odogo akafloat. Baada ya kufloat odogo, si umeelewa kiongozi? Akasema yeye hataki tena kazi. Kwa ina maana kazi hataki tena kiongozi.
Aha. Eh? Sele, wewe unaniletea kijana gani babu? Mbona sikuelewi? Anaweza kazi ndo hivi siku moja tu. Sasa sikia nikwambie. Oya, sikilizeni niwaambie. Yule dogo ameshajua siri zetu. Sawa? Lishughulikie. Sawa? Nahitaji yule kijana ikiwezekana afe. Mmenisoma? Eh? Dongwala.
Naam.
Yule mzee fanya juu chini apatikane.
Haina shida kiongozi.
Nimegawa majukumu hapo. Fanya haraka basi, mnasubiri nini sasa hapa?
Sawa, sawa, sawa.
Ficha mimi huyo na leo, mtanisoma kwa macho, msinipime kwa tabasamu. Nimejenga ngozi ngumu, likuwa mna.
Shetani kaokoka, nimekuja kivingine, aibu utaona wewe.
Una maana gani kuongea hivyo?
Kiongozi kanituma mara mwisho amekuja kukutana na wewe, ila maagizo alionigea amebadilisha maamuzi. Tunahitajika tumteke na kumuua taratibu taratibu.
Hivi kwani nyinyi mnajitambua kweli? Au mnaelewa kitu ambacho mnachozungumza? Mtu amefanya mauaji, amenulia ndugu yangu, Na mmekuja mmetaka msaada Ansi auawe. Leo hii mnabadilisha. Hivi hili jambo limekaaje hili? Sasa sikiliza nikwambie, kamwambie kiongozi wako nitafanya ninavyotaka mimi, sitofuata mnavyotaka nyinyi.
Hawa zingine sijui wachawi hawa. We mzee. We mzee. Imekuwaje umelala hapa? Huna sehemu ya kulala?
Hapana, sehemu ya kulala nayo.
Kwa nini umekuja kulala hapa?
Hapana. Nilikuja na huyu kijana Ansi huyu.
Wewe umekuja na Ansi.
Eh.
Kwa hiyo Ansi kakuacha ulale wewe nje, yeye kalala ndani, si ndio hivyo?
Mimi mwenyewe tu nilipenda nilale hapa hapa.
Wewe mzee uko sawa kabisa, upende kulala hapo nje?
Nipo sawa. Nimependa tu mwenyewe.
Naona nyinyi mnanitania. Wewe Ansi! Ansi! Ansi!
Sasa hivi. Mzee. Unafanya nini hapa?
Unamjua huyo?
Namfahamu.
Njoo. Naomba twende huku. Hivi wewe Ansi wewe. Wewe una matatizo gani? Eh? Yaani umemchukua baba watu huko, umemleta pale mpaka sisi tunahisi vibaya. Yaani mimi nishaanza kuhisi vibaya kabisa, nimeona baba watu mchawi naanza kumwambia maneno ya ajabu mpaka wewe umetoka. Bora tu ulivyotoka. Hivi una matatizo gani kwani? Eh? Kwa nini lakini? Yaani wewe kuonekana kwako wenyewe hauonekani kabisa, lakini wewe umekuwa mtu wa ajabu kutufanyia mara hiki mara hiki mara hiki. Kwa nini lakini Ansi yule mzee watu alivyolala pale angekufa, alafu wewe upo ndani umelala, mzee watu umemwacha nje. Angekuja kufanya kitu kibaya pale. Kwa nini una nini lakini Ansi? Eh? Wewe una matatizo gani lakini? Eh?
Samahani dada yangu. Najua kuna vitu vingine nikizungumza unaona kama unielewi. Lakini kiukweli yule alikuwa baba yangu mwenye nyumba nilipopanga hapo zamani. Kwa hiyo nikakutana naye njiani, nikamuelezea kwamba hapa mimi kwa sasa hivi ndipo napokaa. Na jana nikaagana naye vizuri tu. Mimi mwenyewe ndio maana nikatoka nikamshangaa yupo pale yani. Nilishangaa kwa sababu gani yupo hapa kati jana nimeonana naye na karudi nyumbani kwake. Kwa hiyo kuna vitu vingine dadangu mimi unanipa lawama za bure tu. Sihusiki na swala hili mimi.
Wewe Ansi unajielewa kabisa, mtu mwenye nyumba yake atoke huko aje kujilaza pale nje. Kwa hiyo unajielewa kabisa, mwenye nyumba yake aje kujilaza. Yaani Ansi sio tu umekuwa, yani umekuwa changamoto vibaya. Natoka unavyoingia kwenye nyumba yangu mimi nishakwambia. Yaani wewe kununua vifaa shida. Yaani wewe ukitoa hicho kela chako cha umeme tu ndio umemaliza. Yaani wewe changamoto Ansi kwa kweli. Sijui hata kwa nini nilikupokea. Kwa unaona matatizo gani Ansi? Mtu mwenye nyumba yake aje kukaa pale kweli? Sasa nisikilize. Mimi sitaki kelele na wewe. Naomba ukamtoe yule mzee wako aondoke pale. Naomba ukamtoe mzee wako baba, kamtoe mzee wako aondoke. Kamtoe mzee wako pale. Mimi sitaki watu, katoe. Ah! Yaani umekuwa pasua kichwa wewe.
Wewe mzee, mimi nilikwambiaje? Yaani nyanyuka kwanza. Nimesema nyanyuka bwana. Mimi na wewe jana tuliongea nini? Tulikubaliana kwamba utakaa alafu mwisho hapo utaondoka nyumbani kwako. Kwa nini unakuja kukaa kwenye nyumba za watu? Unataka kunitafutia nini mzee? Unajua unaletea shida na matatizo hapa eh?
Amna, mimi uje kwangu kule nako kuna shida. Simuona wa vijana walivyonikimbiza kimbiza. Simuona wewe. Vijana wamenikimbiza, imekuwa vizuri tu kukutana na wewe pale. Hayo imekuwa bahati sana na ikuja kulala hapa imekuwa da. Yaani kama umeniokoa yani.
Yaani wale wangenikamata, inawezekana kule wangenichukua, wangeenda wangenibaka mimi.
Wewe mzee. Sikiliza mzee, nikwambie. Hapa mimi sitaki nikuone. Naomba uondoke na usije tena hapa, sawa?
Sikiza kijana, mimi ibidi kule nani wale wakinikamata wanaweza wakanikamata wakanipeleka huko wakanibaka. Yaani
Mzee, nisikilize nikwambie unielewe. Mimi hapa yenyewe nataka niondoke mwezi mzima nisiwepo. Naona kabisa utaletea matatizo hapa.
Sasa itakuwa vizuri hapo unapoondoka, singeniachia hata funguo nikae tu mimi hapa. Kwangu kule kushakuwa kama kuna shida kama vile yani. Niachie tu funguo mimi nikae hapa.
Hivyo mzee, mbona unataka kuniletea shida wewe? Eh? Mbona unataka kunitafuta ubaya ujue? Nitakufanya kitu kibaya ujue.
Basi, basi, basi.
Ondoka. Ondoka!
Nani huyo gizani anatembea kimya kimya?
Sasa Dongwala, tunaendaje bila ya kumpigia boss mwenyewe? Tumpigie kwanza Chidi Knowledge, mpigie kwanza Chidi.
Umesema la maana sana ndugu yangu jue.
Hatuwezi kwenda kimya kimya.
Kweli. Chidi. Chidi Knowledge. Bosi mkubwa Chidi Knowledge. Sasa Chidi. Bosi Mkinga ametuagiza mzigo. Sasa sijui tunakupata wapi hapa ni. Eh? Okay, tuko njiani. Sawa.
Sionekani nasikika tu. Nikikuja hakuna huna, hata ukikimbia nitakufuata tu. Mimi ndiye The Hunter, niko karibu kuliko unavyodhani. Kwenye kelele na ukimya, ninakufuata hadi mwisho wa njia.
Kaa kimya. Ulichokiona kiishie hapa hapa. Na ikitokea umenyanyua mdomo wako ukazungumza na kufanya kitu kibaya.
Relax mjomba, relax. Nakaba. Yaani friji langu nagandisha, relax. Mimi sio mbea, sio mpasho nako. Relax. Yaani unaona siri yako, siri yangu mimi. Basi mdomo wangu na usho. Relax. Relax. Yaani situmwambia mtu yoyote uwe kwa.
Mtoto wa kiume kaza, sawa?
Na ndio maana kwa mambo makaba, relax. Ila nakaenda chooni sasa, mkoja akamwage mafuta.
Nenda.
Njia sapo.
La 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 la. La